Na kwingineko, wakazi wametakiwa kufuata maagizo na masharti ya kupanda miti ili kuhifadhi mazingira na kuzuia mmomonyoko wa udongo. Masikibe ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Ni wosia uliotolewa kwa wakazi wa eneo la Mung'ang'a, eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, kwenye hafla iliyowaleta pamoja washikadau wa shirika moja la kijamii kujadili mabadiliko ya hali ya anga, huku naibu kamishna wa eneo hilo Paul Lagat akisema kuwa kama serikali wanaendeleza mpango wa upanzi wa miche.
Tunataka kufanya kitu ambayo inaitwa launching of tree planting. Unajua tulipewa directive na president kwamba by 2032 tuwe tumepanda miti ama miche. So this is one of the directives ambayo tuna implement kutoka kwa serikali. So leo tunataka kulaunch mambo ya kupanda miti katika East Wanga, alafu sasa tutapeleka kwa kila locations.
Bernard Ogona kutoka shirika la Afrinov amedokeza kuwa lengo kuu la mkutano huo ni kuwaelimisha wakazi jinsi ya kutunza mazingira na kuwarai kufuata masharti ya kupanda miti.
Tumekuja na lengo kwamba tungependa kuhamasisha umma, haswa wale ambao katika maeneo ya mashinani, ili waweze kuelewa tunapoongea juu ya climate change tunamaanisha nini, madhara yake ni yapi, na ni mchango upi ambao kama wananchi mashinani wamechangia kuleta jambo hili kuendelea na kuleta madhara haya mengi. Jambo lingine ni kwamba tungependa watu waweze kuwa innovative, waje na mbinu mpya za upanzi, mbinu mpya za ukulima, mbinu mpya za ufugaji wa mifugo. Ningependa kwamba watu wawe na ile hali ya kutii sheria ambazo zimewekwa, maanake watu wengi kwa sasa sheria ziko na policies zimetengenezwa nyingi sana na serikali yetu, lakini watu hawatii zile sheria na watilii maanani zile sheria. So tutaomba kwamba watu waweze kutii sheria zimewekwa kulinda mazingira yetu, kwamba inaposemekana tusipande miti kwenye mito, basi tutii sheria hii.
Kinara wa polisi eneo hilo Doris Chemosi ametumia fursa hiyo kutoa onyo kwa wenyeji dhidi ya kusuluhisha kesi za watoto kudhulumiwa nyumbani, huku naibu county commissioner akiwaonya vijana wanaojihusisha na mihadarati.
Wengine wenu mko ha? Mlipanda mbegu na hamtaki kushughulika.
So lazima mambo ya pombe tuwachane naye. Imeharibu vijana wetu na watoto wetu. Napata vijana badala ya kulala kitanda wanalala chini ya kitanda. Hata watoto wanalala kitanda. Tutaendelea namna gani? Na tusipojihadhari, we lose a generation. Generation itapotea. Unajua hata ni ajabu siku hizi wasichana wanavuta bangi. Nimeshindwa.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibe Mercy.